Waje kuweza kutambulisha ngoma zao, iwe ni underground, iwe ni mastar.
Yes.
Meneja Chacha lazima apite kwenye mikono yako ili waweze kukigusa Kibati. Na ndio maana pia tunasisitiza sana, Meneja Chacha mpigieni kwa yeyote ambaye
Sawa.
Yeah.
anakuja kutambulisha ngoma yake, iwe ni star, iwe ni MC underground, hakikisha unampigia Meneja Chacha kupitia namba 0688 1478 87.
Yeah. Ama 0653 32 36 77.
Meneja Chacha, umejipangaje kuhusiana na show ya Kinondoni? Kwa sababu tayari tumekula birthday keki pale Temeke, si ndio?
Temeke tunakwenda Kinondoni sasa.
Sasa tunaenda Kinondoni, maandalizi pia yakoje?
So nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka dakika hii maandalizi, jambo tumeliweka hadharani jana. Jana Ijumaa ndio tumeanza kuliweka hadharani jambo,
Ndio.
Yeah.
na leo Jumamosi tunaendelea kuwakumbusha Watanzania na wapenda maendeleo,
Yeah.
Yeah.
Ndio.
wapenda burudani.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka dakika hii maandalizi tushafika asilimia 46
Yeah.
Okay.
ndani ya siku mbili.
Ndio.
Jambo ni tarehe 11 mwezi wa 9.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo unavyoona mpaka leo kwamba tuna asilimia 46, kwamba mwelekeo ni mzuri.
Sawa sawa.
Yes, mambo yanaenda vizuri. Lakini pia nimkumbushe nani Kaju Mpemba, MC Kidevu ameimba, ukasema tuache.
Yeah. Ah.
Mimi naomba situache. Kwa sababu gani? Yeye hapa anafanya interview kwa wasanii wa Singeli.
Yeah.
Sasa asipoimba ni sawa sana mpishi unapika chakula alafu huonji.
Alafu wimbo.
Uonji.
Yeah, uonji.
Sawa? Kwa hiyo tunachofanya kama tunawaonyesha Watanzania tunachokifanya tunakijua.
Ndio.
Ni kweli.
Yeah.
Na ndio maana Side ni producer, wewe ni producer, anaimba.
Yeah.
Kwa hiyo yuko sahihi.
Yeah.
Of course hata mwisho wa siku wasishangae mimi pia nikileta singo yangu hapa,
Ndio.
Ndio.
lengo ni kuwaonyesha kwamba tunacho.
Kwanza wasichokijua kwamba Meneja Chacha na kibao chake pale ofisini. Hiyo kibao
Kibao cha kukatia nazi au?
kibao masikia watu wazima nakwambia kibao. Maana ni ndo au kopo jipya au ni ngoma.
Au kopo. Kopo.
Tumema mimi na yeye. Hivi hapa tuna mpango wa kumshirikisha Kaju na Kidevu. Kwa hiyo nyinyi mkae karibu na sisi. Kama mtaka collab tuombeni mapema jamani.
Okay.
Sio mara ngoma inaenda mjini, oh bana ndo collab.
Kwa hiyo
Kwa hiyo inamaanisha kwamba sasa hivi tutatoa ngoma ya watu wote sisi.
Yaani ngoma ya watu wote wanne.
lengo ni nini? Ni kuzidi kuaminisha na kuwapa hope, yani tumaini wale wasanii wadogo. Kuna wasanii ambao wanajiogopa. Nikienda mimi sijui nikienda kwenye Kibati itakuwaje. Unaona, sisi kila siku tunawatoa hofu kwamba Kibati
Ndio.
Yeah.
producer wetu Mada Music alikianzisha kwa ajili yao, kwa sababu muziki wa Singeli ulianza kitambo
Ndio.
Ndio.
na wasanii wengi sana walikuwepo tangu kitambo, lakini walikuwa hawapati support.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo producer wetu alifanya utafiti wa kutosha, akaona kwamba kuna haja ya kuonyesha Kibati cha Uruguay ili aweze kukuza kila kipaji cha muziki wa Singeli na
Mm.
Ndio.
muziki wa Uswazi. Nafikiri tumeona jana pia Bameneta alikuja na tarumbeta hapa.
Yeah.
Ndio.
Mm.
Sio Ijumaa ijayo pia kutakuja burudani nyingine ya Uswazi hapa.
Na kikubwa zaidi, shukrani za dhati sana ziende kwa Africa Media Group.
Yeah, tarumbeta la zero, tarumbeta la zero, zero K. Anaitwa zero nani huyo?
Kwa sababu
Tarumbeta, ukisema tarumbeta la zero tu tayari wanaelewa.
na kukazia hapo Meneja Chacha, shukrani za dhati kubwa kabisa ziende kwa Africa Media Group, kwa sababu imeona kwamba wasanii wa Singeli wapo wengi, lakini pia kuna haja pia Kibati cha Uruguay kuwepo ili kuhakikisha kwamba vipaji vinanyanyuka,
Yeah. Ndio. Ah.
Yeah.
Ndio.
lakini pia unajua wizi unapungua, ukabaji unapungua, kwa sababu vijana wanapokuwa na vipaji vyao
Yeah. Sana.
Eh.
wakajiajiri wao kupitia vipaji vyao, inamaanisha ni rahisi kabisa mtu kuendesha maisha yake kupitia kazi ya Singeli.
Sana. Yeah. Kwa hiyo tunaona kwamba muziki wetu unazidi kupata platform kubwa.
Tuendelee Meneja Chacha.
Tumeona Dachi Msafi amekaa hapa, aendesha maisha kwa asilimia kubwa kupitia muziki wa Singeli.
Ndio.
Kwa hiyo pia kina Dachi wako wengi, wanafanya biashara, waje huku wajitangaze ili wasanii wawaone. Wasanii wanahitaji kwenda mjini. Sawa, Dachi akiwapeleka mjini. Kwa hiyo mabloga wakiwa 10, 15 wakiwa wanajitangaza, muziki wetu unazidi kukua, muziki tunataka ukue ili wasanii wote waishi kupitia nini?
Ndio.
Vipaji vyao.
Na kuna tofauti gani kati ya show ya Temeke ile Kisuma 5G ambapo ni birthday ya Kibati cha Uruguay tumekula keki?
Ndio. Ndio.
Vipi? Kinondoni itakuwaje?
Matarajio yatakuwa ni makubwa kwa sababu tulitangaza kwamba tunahitaji wanaohitaji kwamba baada ya kutoka Kisuma twende kwao. Kwa hiyo Kinondoni waliongoza. Kwa hiyo tunaamini kwamba wamejipanga kwa vibe kubwa zaidi. So kikubwa tuendelee na maandalizi, siku ya tukio ifike, tuone kama kawaida yetu Kibati kilipo, kamera zote zipo. Yes, tutarekodi pale, tutakuja kuonyesha Tanzania kwamba bwana Kinondoni ilikuwa hivi, Temeke ilikuwa hivi. Jana Meneja Mudike alisema kwamba mwisho wa siku tutakuja kushindanisha sehemu zote tutakazokata keki mwaka huu. Yes.
Sawa, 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 sawa.
Meneja Chacha, siku zote bwana, siku zote ng'ombe anapokuwa ananyonywa maziwa yake. Sawa, alafu aliyakuwa hapati chakula.
Ndio.
Unamzungumziaje ng'ombe huyo? Ataishi?
Hawezi kuishi.
Sasa unawazungumziaje wale ambao wana biashara zao ambazo ziko kihalali kabisa, lakini pia wanahitaji kutoa support
Ndio. Ndio.
Wanahitaji yeah.
kupitia vijana? Wapite wapi? Wawekeze wapi?
Wadhamini wapi?
Kwenye Kibati cha Uruguay.
Kibati cha Uruguay.
Yes.
Utaratibu koje?
Watupige tuna simu ili tuwape maelekezo.
Okay.
Yeah.
Safi.
Yeah. Kwa hiyo wana Kidevu na Kaju Mpemba pia kwenye show zetu wasanii wetu ambao tunasupport kila siku huwa wanapenda kuja kwa sababu wengi wao hawapati hizi nafasi.
Basi safi. Yeah.
Kwa hiyo tunawaambia jamani, ili uje kwenye show yetu yoyote kuja kuimba. Sasa na hii inakuja tarehe 11.
Ndio.
Yeah.
Kigezo chetu ni kikubwa, ni kimoja tu. Uje kutambulisha nyimbo yako hapa kwenye Kibati cha Uruguay.
Ndio.
So unakuja pale ghafla ghafla from nowhere hatukufahamu.
Yes, ukija hapa kuna manguli wa muziki.
Yeah.
Yeah.
Kama unajua watakuongezea ujuzi, kama hujui watakufanya ujue, ili ukaenda kule uende kupata exposure zaidi, yani uweze kupata uzoefu zaidi.
Ndio. Kwa mfano kama dada alikuja pale, alikuja hapa Kibati cha Uruguay, hana nyimbo hata moja.
Yeah.
Anaitwa nani dada gani?
Danuru.
Nuru Fighter kutoka Mkuranga.
Da Nuru, Nuru Fighter. Nuru Fighter.
Yeah.
Alikuja hapa nakwambia hata beat kuimba ilikuwa ni shughuli.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi anakimbiza.
Sana.
Maana yake pia Kibati pia ni shule.
Kweli kwamba tunawakumbusha wasanii ambao hawajawahi kuja kwenye Kibati wasijiogope. Kile kinachofanyika hapa sisi tunawatoa hofu wao.
Yeah.
Labda kwa lugha ya Kiingereza tunasema ku inspire wao kwamba kumbe wanachokifanya wao kinawezekana.
Ndio.
Yes, kwa hiyo msanii yoyote ambaye anaimba hata kama hujarekodi njoo kwenye Kibati.
Ni kweli.
Sisi hatukupeleki studio. Kaju yuko, Kidevu yupo, so Side yupo, Kidevu yupo.
Yeah.
Side ana studio yake, Kidevu huna studio, lakini unaweza kuona kwamba hiki ni kipaji, ukisapoti kupeleka studio.
Ndio. Yeah. Sahihi.
Kwa hiyo njooni jamani hapa kwenye Kibati mweze kupata support kutoka kwetu. Pia kuna wadau mameneja wanaangalia Kibati cha Uruguay kwa ajili ya kuchukua kila kipaji.
Ndio.
Kwa hiyo tarehe 11 tunataka wasanii wawe wengi kama ilivyokuwa Kisuma 5G waje kuonyesha vipaji vyao pale.
Ndio.
Kwa hiyo hakikisha Ijumaa ijayo unapata nafasi kuja kutambulisha kopo jipya lako hapa.
Wanakupigiaje? Waambie mwenyewe namba zako.
Namba ya simu ni 0688
Ndio.
0688 14 78 87.
14 78 87. Namba nyingine 0653
Yeah.
Ndio.
32 36 77.
Sawa.
Namba hizo unaweza kuzitumia kwa aina tatu. Meneja Chacha namba hizo anapatikana kama unahitaji kuja kutambulisha ngoma zako.
Ukitaka kula keki.
Kibati cha Uruguay, piga namba hizo. Sawa?
Ukitaka kula keki.
Ukitaka kula keki kwenye birthday ya Kibati cha Uruguay Kinondoni pale Meridian Hotel, Masai Club, piga namba hizo Meneja Chacha. Na ukitaka gari zuri,
Yeah.
piga namba hizo Meneja Chacha.
Bana safi sana. So tunapiga mastori na madansa ambao walikuwa wanatimbwirika humu ndani, alafu tutaacha time ilobaki tupige video za wasanii.
Yeah. Yeah.
Mada Music afanye ma mixing yake makali kabisa.
Ndio.
Bwana, Watanzania wanakufahamu ni kama nani? Moja moja jitambulishe. Sasa hatukuoni mwenzetu, vipi ile?
Ndio fashion yake.
Haya, unaitwa nani?
Anaitwa Sudi Brown.
Kwa jina nalopenda kulitumia mtandaoni au jina langu
Yeah. Mtandaoni, kwenye mitandao ya kijamii.
najiita Vini.
Nani?
Vini.
Vini Boy ama Vini nani?
Vini kama
Vini tu au si wanakupata kwa vipi? Kwa namba za simu?
namba za simu